Mimi nafanya kazi ya bodaboda, nilikuwa nimempeleka mteja hapo mnara mlima wa Rada. Nikapata simu kwa mama mmoja jirani hapa anaitwa Rosi, akaniambia kwamba kuna ndugu yenu Masai amejinyonga. Nikamwambia Masai amejinyonga eh. Sasa akaniambia, akanielekeza maeneo, njoo kama unakuja Kiloleni sokoni, kama unaelekea kanisa la KKT. Sasa nikamwambia lakini sisi wa Masai hatuna tabia kujinyonga. Hata tukikasirika huwa hatujinyongi, tunaondoka kwenye mji, tunaondoka kwenda labda mji mwingine. Hatuna tabia kujinyonga. Akasema basi yupo mmoja amejinyonga. Nikamwambia ngoja nije niangalie tuone kama labda kauliwa, alafu mtu akafanya utaratibu wa kuonesha kwamba amejinyonga, kumbe labda kauliwa. Nafika hapa kuta polisi nao ndio wamefika, wameondoka. Nikafika nikawakuta ndugu zangu hapa wa Mang'ati ambao wanajulikana kwa jina la Watatoga. Wakasema kwamba huyo tumekuja kumuona ni ndugu yetu. Ni ndugu yenu eh. Kwa hiyo sio Masai, wasema sio Masai, ni ndugu yetu, maana kuna vigezo tunaangaliaga tunajua huyu ni Mang'ati mwenzetu au ni Masai. Kwa hiyo na mimi nilipofika waliponipa maelekezo hayo nikajua kweli ni Mang'ati, lakini ninafanya na mimi utaratibu wa kuwasiliana na ndugu wa huko nyumbani wa Arusha nijue kama kuna Masai aonekana.
Tu pikipiki pale bodaboda, akaniambia kuna ndugu zenu pale amekufa, amenyongwa. Sasa akabidi tuje tuangalie. Tumefika hapa tumekuta sasa ndio wameshaweka kwenye gari, polisi wamechukua yuko kwenye gari. Tumejaribu kumwangalia kwa sura, sasa tunamjua, lakini sasa hatukujua kwamba anatoka sehemu gani, kijiji gani, na ambaye ndugu zake ni wakina nani.
Ila ni Mang'ati, ni mwenzenu kwa.
Ni mwenzetu. Kuna sehemu sisi waga tunaangalia, tunajua utofauti yetu sisi na Masai. Tumewaomba polisi akaturuhusu, tukaenda kumwangalia, tukakuta ni mwenzetu Mang'ati, so Masai.
Pengine alikuwa anajishughulisha na nini kama mlikuwa mnamfahamu?
Mimi siku ambayo nimemuona huyo jamaa nilimuona tu kwa anapita pita tu, na mimi nilikuwa napita pita, sikujua kwamba alikuwa anachukulia. Lakini sasa sisi tunajulikana kazi yetu ni kulinda tu, maana mchana tunakuwa hatuna kazi ya kufanya, kazi yetu ni kulinda. Ndio tumemwona tu hivyo tu basi.
Kwa majina mimi naitwa Edijen Lutahiwa, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Kiloleli huko kata ya Ibungilo. Ni kweli kuna tukio limetokea la mtu kujiua, na mimi nilipata taarifa around ilikuwa saa 1 kasoro au 12:30, na aliyenipigia ni mwenye nyumba husika, akaniambia na yeye alipata msiba yuko Shinyanga, lakini amepigiwa simu na watu waliobaki pale nyumbani kwamba kuna mtu kajinyonga pale kwake. Kwa hiyo baada ya kuwa nimepata taarifa hizo, na mimi nilichukua jukumu la kutoa taarifa kituo cha polisi Nyamanoro kwa OSS, lakini pia nikampigia afande kata kuwajulisha hayo matukio. Basi wakaniambia kwamba tunakuja muda si mrefu. Na kweli muda haukuwa mrefu akawa amefika. Lakini wakati wamefika kulikuwa na umati mkubwa sana wa watu. Sasa kuna wale Masai na Mang'ati wakadai kwamba baada ya polisi kuwa wamefika, wakaomba ule mwili ukishashushwa pale waweze kutambua kuna alama zao ili wajue kama ni Masai au ni Mang'ati. Kwa hiyo baada ya mwili kuwa umeshushwa kwenye gari waliruhusiwa wafanye hivyo, na baada ya kuchunguza wale Masai wakasema sio wa kwao wala hana alama ya Kimasai, lakini ikaonekana kwamba ile bwana ni Mang'ati. Kwa hiyo Mang'ati wenzake akawa amemtambua, lakini hakuna ndugu yeyote aliyejitambulisha kwamba ni ndugu yake. Basi baada ya polisi wakamchukua mwili kupeleka kuendelea na shughuli nyingine za uchunguzi. Ndio kilichotokea mtaani kwangu.
Kwa hiki ambacho kimetokea, mwenyekiti, pengine matukio kama haya yamekuwa yakijitokeza kwenye mtaa.
Ndio. Hapana, ni mara ya kwanza kabisa, na mimi tangu nimekuwa kiongozi ni tukio la kwanza limenisikitisha pia, lakini hata jamii inayozunguka pale pia au ya mtaa wangu pia tumesikitika kwa sababu ni kitu ambacho si kawaida.
Na naitwa Hussein Magera, ni mheshimiwa diwani kata ya Ibungilo. Asubuhi ya kuamkia leo kuna tukio limetokea kwenye eneo letu la kijana ambaye anasadikika kuwa kati ya miaka 30. Amekutwa ameuawa. Sasa hatujui amejiua mwenyewe ama ameuawa. Siwezi kulitolea maelezo hilo, lakini taarifa zilifika kwenye vyombo husika, polisi, jeshi limekuja na likamchukua, lakini sisi tumejiridhisha sio mkazi wa eneo letu, hatukuwa na taarifa zozote. Kwa muonekano anaonekana kama ni watu wa Arusha wale wa Mang'ati. Kwa hiyo wamechukua wenyewe kwa uchunguzi zaidi.
Kwa hiyo sisi tunazidi kutoa rai na vitendo kama hivi vinatufanya tuzidi kujipanga haswa kwenye eneo la ulinzi. Kuhakikisha zile kamati zetu za ulinzi na usalama kwenye mitaa yetu, basi tuanze kufanya zile patrol za kuhakikisha matukio kama haya hayatokei. Na of course eneo lile ambalo amekutwa kuna biashara zinafanyika pale mpaka usiku sana. Sasa tunashindwa kuelewa ni tukio limetokea lini, kuamkia leo ama jana ama vyovyote. Basi kwa sababu liko chini ya uchunguzi tutaupata ukweli, lakini hatuwezi kukubali matukio ya namna hii yaendelee kutokea kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo tutazidi sasa kujipanga kwa tukio hili iwe fundisho, ili tuimarishe maeneo hayo ya ulinzi na usalama kwenye mitaa yetu kupitia wenye viti wetu wa mitaa kwenye kata ya Ibungilo.